Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nini hasa kinachoendelea kwa Professor Jay, kwa mkewe alivyozungumza jana kwenye XXL?
Mke wake imebaki kuwa private kuhusiana na kwamba nini anaumwa, anasumbuliwa na kitu gani, anaendelea vizuri wanasema.
Au anaendeleaje kwa sasa? Wamesema
Kidogo kidogo kuna changes zipo tofauti na hali ambavyo ilikuwa before.
Changes zipo.
Na hata mwenyewe anasema kiukweli akati anaanza kuumwa hatukujua kama tutafika huku kama hali itakuwa hivyo. Tulikuwa tunajua tu ile mtu unaumwa utaenda hospitali kidogo utarudi, lakini imekuwa tofauti.
Atarudi hospitali.
Lakini unafuu wa hali ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi kidogo unaonekana. Lakini ikawa inasemekana kabisa gharama kwa wiki ni zaidi ya shilingi milioni 4
Milioni 4.
Kwa wiki wanatumia kwa Muhimbili.
wanatumia kwa wiki.
Sawa sawa. Lakini mimi naona pia imekuwa nzuri kwa mke wa Professor Jay jana kuzungumza, kwa sababu Profesa ni kioo cha jamii, ni msanii, ni mtu ambaye ni alama, na sio msanii tu ambaye aliishia kwenye kuimba tu peke yake, lakini amechora ramani nyingi kwa vijana, mbunge na vitu kama.
Sana. Mkubwa. Kabisa. Lakini pia ashakuwa mbunge. Kabisa.
Kwa hiyo unapopata taarifa anaumwa alafu kimya, yani wananchi kutaka kujua ni muhimu, na familia pia kwa kimya, kwa kulinda kwa muda pia sio mbaya, lakini tumefurahi jana umefika wakati sasa angalau warudishe kwenye
Yeah. Alafu kuelewe. Kabisa.
Jamii
jamii yake kwamba nini ambacho anaendelea nacho. Na nilisikia pia alisema kwamba wakiwa tayari kuchangisha watachangisha. Kwa unaona kuanzia jana wamekuwa tayari.
Wamekuwa tayari, wamekubali, lakini wao kikubwa pia wanasema dua, kuomba, maombi.
Dua, tumuombe dua.
Yani wanasema kubwa kabisa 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 ni maombi, kuomba.
watu wamwombee, wenye kufunga wafunge na tusali juu yake.
Yeah. Yes, yeah. Lakini pia walitoa asante kwa Wizara ya Afya. Kwa Waziri Ummy kuna namna walifanya, kwa hiyo angalau pia kuna unafuu kidogo ambao unaendelea.
Okay.
Wizara pia Utamaduni, Sanaa na Michezo, na wao pia kuna namna walifanya, kwa hiyo kuna unafuu pia ambao unafanyika kule kwenye matibabu.
Sawa. Nini ambacho anayesikiliza leo tena anatakiwa afanye kwa ajili ya Professor Jay?
Anayesikiliza leo tena sasa hivi, kwa kuguswa kwake, kwa jinsi ambavyo itampendeza, anaweza akachangia chochote kile ambacho yuko nacho. Yes, na ukipita kwenye mitandao kama umeona trending ni ile post ambayo ilikuwa inatembea sana jana.
Yes, mara kuicheck hiyo post, maana kuna wengine hata kwenye mtandao hawapo hapo.
Ambayo ilikuwa yes, ilikuwa inatoa
Nimeweka na namba ya simu kabisa pale ambazo nimeambiwa zile namba za simu ni za mwenyewe Professor Jay moja.
moja kwa moja, moja kwa moja.
Kwa hiyo nazo mkewe, ambao zile namba moja kwa moja ukituma mpunga chochote kinamfikia chochote.
Kwa hiyo unatakiwa kuchangia chochote ulichokuwa nacho kupitia namba
Chochote chochote.
Kuna namba 0757 91 91 92.
ya kwanza hiyo. Rudia tena.
0757 91 91 92. Jina tokea Joseph Haule. Na nyingine ni 0715 91 91 92. Joseph Haule. Lakini pia kuna namba ya benki hapa, CRDB account namba 011 20 44 84 55 00.
Hapo sawa, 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 hapo sawa. Hapo sawa, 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 hapo sawa.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Piga makofi tafadhali. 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 Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Nifanikiwe nahitaji marafiki, ili nifanikiwe zaidi nahitaji maadui. Kama sina tatuu bali alama ya juu Tanzania na pamoja na juu hata sufuri. Lakini sio kapanda bisao. Kama tungani zitoa wote. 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 Piga makofi, piga makofi.
Piga makofi tafadhali.
Piga makofi, piga makofi.
Wale piga makofi tafadhali.
Nasema piga makofi, piga makofi.
Piga makofi tafadhali.
Nasema piga makofi, piga makofi.
Wale piga makofi tafadhali.
Piga makofi, piga makofi.
Wale piga makofi tafadhali.
Piga makofi, piga makofi.
Wale piga makofi tafadhali.
Ninapata wakati wa
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Magharibi mpaka nyanda za juu, kanda ya ziwa, kaskazini mpaka east. Wote hapo vipi?
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Ili nifanikiwe nahitaji marafiki. Nahitaji marafiki. Sasa tumekuwa wapole sana, tumekuwa wanyonge sana kwa muda mrefu. Sasa na hiyo ndio kauli mbiu yetu, na tunasonga wote. Nauliza kanda kwa kanda, kanda ya kati mnasemaje sasa? Kanda ya magharibi mnasemaje sasa? Kanda ya kaskazini, kanda dume mnasemaje sasa? Kanda ya Serengeti mnasemaje wanangu sasa? Kanda ya Unguja mnasemaje sasa? Kanda ya magharibi mnasemaje sasa? Kanda ya Nyasa mnasemaje wanangu sasa? Wote kwa ujumla watu wa Chadema sasa, sasa, sasa. Asanteni sana, Mungu atubariki sana.
Ni yeye.
Sugu. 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 Nasema nani? Sugu. Haya. Mheshimiwa Sugu. Ninaomba
Wanamwita Sugu.
hebu kidogo tafadhali, kidogo.